Kulalamika, hela wameiba walipe. Hela wameiba walipe kwenye digital platform. Ndio maana akaitaja kampuni inayosambaza mziki ina mhujumu. She, umefanya kolabo na mtu, tumemalizana mimi na wewe. Kolabo ikiendelea kuingiza hela 50 kwako, 50 kwangu. 50% kwako, 50% kwangu. Kama makubaliano. Kama taasisi inayosambaza mziki inampa yote fungu huyu mtu, nani mwizi? Si wote wawili? Lazima wamlipe hela zake. Alifanya kazi, aliwalipa hela zenu milioni 600, sasa ni wakati wa kurudisha pesa zake.
Hivi inawezekanaje kwa msanii miaka yote ambayo amekaa pale asije kungamua mpaka wakati ambao ameshatoka kwenye lebo ndo anakuja kutaja hivyo vitu vyote? Kwa nini hakusema?
Sasa baada ya kusoma mkataba na kwenda kuangalia, maki ameenda kufanya review kwenye mapato yake ya kwenye kampuni inayosambaza muziki. Kenda ku review, unapo review unasema mbona hii hujaiweka? Alikuwa anapokea some bando la hela. Kwa alivyofanya review anakuja kugundua mbona hichi hujakiweka? Hichi mbona hujakiweka? Akasema hichi nampa huyu. Kwa nini unampa huyu wakati mimi nishamalizana naye? Pale ndio tatizo lilipoanzia. Wamlipe hela zake. Sio watu wanakaa wanaenda kununua marozirozi, wanaenda kununua nini, kumbe hela za watu. Za watoto watu wanakutoka jasho. Walipe hela za watu. Karma is a bitch. Malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Rudisheni hela za watu. Full stop.
Lakini Diamond amemaliza tofauti yake na Alikiba baada ya kuposti ngoma ya Asali pale Insta story.
Sio, lazima ungame. Wewe usipoungama na Alikiba utakuwa na nani? Lazima ungame. Niliwaambia na sio yeye. Wote wanaoshindana na Alikiba watapiga goti. Na kuungama tunataka apige goti kwa mfalme. Na ndio maana mwana mfalme hana shobo. Hana shobo. Nimemwambia Ali hakuna kuriposti. Kwenye ukurasa wa Ali nimemwambia challenge yote unaposti ya kwangu. Pita kwenye ukurasa wa Alikiba. Anapost challenge ya nani?
Ya Mwijaku.
Hakuna challenge yote nyingine inaposti. Nimemwambia usiposti challenge ya mtu yote. Hata mtu akiposti Insta story hakuna kuriposti. Waje kuungama kupiga magoti. Bado wote wataomba po. Wote. Wote, huo ni mwanzo tu. Wote walikuwa wanamshika kidole Alikiba watarudi wakilia kwa machozi. Baba nisamee.
Na ushasema Mwijaku.
Mimi nakwambia sikaposti. Bado tunataka aike kwenye page ukurasa wa mbele aseme wewe ni kakaangu shikamoo. Ndio tutakubali kufanya naye kazi. Failure to that kwa sababu anaomba collab. Wewe msanii unaomba collab mpaka 8 usiku. Hadi kapumzika unampigia simu kuomba collab. Wewe who are you? Wataungama wote. Huu ni mwanzo.
Moja moja.
Mwijaku, wewe ni mtu wa dini kidogo, na hili nadhani ukilizungumzia itakuwa ni vyema kabisa. Hiki ambacho amekisema Zumaridi kwamba ameenda mbinguni na amekutana na Mungu na amezungumza kidogo, tupate kutoka kwako.
Yule comedian bwana. Acheni mambo hayo. Huyu mama ni comedian bwana. Tusiingize vitu vya dini. Yule mama ni comedian. Anatafuta kutrendi, mwacheni. Katafuta njia yake ya kutrendi. Huwezi kufanya zihaka kwenye mambo ya dini. Mimi naheshimu Wakristo, naheshimu Waislamu, naheshimu wapagani. Kwa hiyo hicho anachokifanya anatafuta trend. Siwezi mimi kujiingiza kwenye mjadala ya Mungu. Naogopa sana kwa sababu imani yangu inanitunza kuheshimu mamlaka ya dini. Imani ni kitu kimoja kigumu sana. Yule mama anatafuta comedy. Kwa hiyo wapumbavu. Wapumbavu walioniataki. Ili msanii uwe mkubwa. Ili msanii uwe mkubwa, tukuone una hela, hautaki kutumia gari miaka mitatu. Alikiba hiyo range hiyo mpya hiyo.
Hiyo mpya.
Range hiyo mpya. Mwanzo alikuwa na Benz.
Benzo.
Mwanzo ali Mercedes lile alikuwa nalo. Msanii mkubwa unatambulika kwa ukubwa wako kubadilisha lifestyle. Nyumba unakaa miaka mingapi sasa hivi? Mpaka mwenye nyumba kamshushia kodi. Gari amekaa Rolls Royce mpaka linafanana naye. Gari shock up zimekufa. Gari bado yuko nayo. Ili mradi tu Rolls Royce. Badilisha gari.
Lakini ile gari unapanda sana Mwijaku.
Napanda ndio tunaona kwambia abadilishe gari ili tujue ana hela.
Hana gari moja Diamond.
Haya magari mengine kwa umeona?
Ana V8, ana TX, ana BMW.
V8.
Unaongea magari ya miaka 5 huko. Basi sasa na mimi nina magari 6. Na mimi nina magari 6, nina Brevis, nina Crown. Na mimi nina magari 6. Kuna muda ukifika kuna idadi ya magari usiyataje. Wewe gari toka unaanza kuwa maarufu mpaka leo unasema uko nalo.
Sio gari hilo.
Ili wewe si unajisifu na hela, abadilishe gari. Mwangalie Davido, mwangalie Burna Boy, mwangalie Wizkid, mwangalie Ali. Wanabadilisha magari. Msanii wa kweli unabadilisha magari. Wewe unakaa na gari mpaka unafanana nalo. Ile Rolls Royce mpaka inataka kusema, inalia. Baba huna gari lingine. Tajiri wa kweli ile gari ibidi saizi aligawe lile. Either achague ampe Romy Jons, kwa sababu Romy Jons anapambana gari lake hapa akitembea wiki barabarani wiki gereji. Angempa hata Romy Jones ampe.
Unamjeza anamiliki gari gani kwani?
Mwija.
Sana ana range lile range wiki barabarani wiki gereji. Wiki oil inavuja, wiki engine imesoma, taa zimewaka zote. Kama kweli ana hela achukue lile gari ampe Romy Jons. Au lile gari achukue anipe mimi kama anaweza. Ana hela. Tajiri anakupa gari. Yes, anajifanya na hela, achukue Rolls Royce anipe mimi, anunue lingine. We Davido anawapa makameramani wake kule magari. Burna Boy anawapa majumba wafanyakazi wake, wafagiaji. Davido juzi kamjengea nyumba mtu yule ambaye anatembea naye nyuma bodyguard. Sasa yeye anipe gari ile Rolls Royce. Kama kweli ana hela anipe Rolls Royce ile, anunue nyingine.
Anajisifu ana hela.
Balozi wake.
Mimi ni balozi wa Wasafi Bet, asemi bwana, hii namkabidhi balozi wa Wasafi Bet Rose Rose anipe. Hapo mimi mwenyewe nitaungama nitasema kweli ana hela. Lakini wewe unasemaje una hela, gari unakaa nalo miaka 4. Rolls Royce imepakwa rangi ya kwanza. Gari kila siku unaipiga polish. Alafu mnakaa mnalegeza mdomo tajiri.
Haina maana.
Lakini ana helicopter tunafahamu hiyo.
Helikopta iko wapi na wewe ulidanganywa na yeye? Ndio mjue kwa upumbavu mwingi kuwepo na nyinyi mnakuwa wapumbavu waandishi. Na mimi mtu wa kwanza nilikataa kuhusu helikopta. Nikamwambia helikopta sio kwapa. Helikopta ashinde kununua Alikiba ununue wewe. Kwa hela gani? Za mikopo. Ali hana mkopo, anaogopa riba huyo. Hana mkopo Ali. Yeye ana mikopo kila benki. Afu leo itasema anunue, haitasema leo anunue helikopta.
Diamond huyo.
Hivi nyinyi mnaelewa helikopta? Helikopta ilimshinda Timbulo. Alinunua helikopta South Africa bei rahisi, zinauzwa hata milioni 10 unanunua South Africa. Kuivusha huku kuilipia vibali ndio kazi. Aliiacha Mbeya mpakani, mpaka wa South Africa na Tanzania. Aliiacha Timbulo. Yeye analegeza mdomo, nanunua helikopta. Mimi nilikwambia helikopta sio kwapa, acha kuwadanganya. Hivi nyinyi kwa sababu sio wasomi ndio mnadanganywa. Sio wasomi. Unajua helikopta kupaki shilingi ngapi?
Hapana.
Parking yake shilingi ngapi?
Tujuze sasa shilingi.
600,000 kwa wiki.
A day.
Kwa wiki mpumbavu wewe. 600,000 kwa wiki, ataitoa wapi? Ataitoa wapi? Kwa hiyo mnatakiwa mfahamu vitu, sio mnadanganywa. Mimi ndio mkuwa mtu wa kwanza kudanganya. Na nyinyi waandishi mlikuwa wapumbavu, hamkuwahi kusema. Mwijaku leo kusema huna ndege wewe. Helikopta sio kwa hapa ndugu zangu. Tunaongea kuhusu maisha ya angani. Tunaongea chombo ambacho mafuta yake ni 1,200,000 nusu tenki. Full tanki milioni 3 huko, milioni 3 kasoro. Full tanki. Hataweza yeye.
Mwijaku,
Hataweza, anashindwa kubadilisha gari, hataweza helikopta. Abadilishe gari ile, aseme hii Rolls Royce nakupa wewe, badilisha gari.
Mwijaku, kuna watu wanakuita kama una maono sasa hivi. Ukisema kitu aidha kisitokee leo, lazima kitatokea. Tukija hapo kwa wakati ule Harmonize na lile penzi ukasema litofika kokote, ikatokea kwa Diamond hivyo hivyo, private jet ukapinga, helicopter ukapinga, kuhusu Wasafi sijui jengo lao lile tu ukapinga.
Sisi watu wa kale. Kabisa. Mlidanganya kuna Wasafi Tower linakuja, liko wapi?
Ikaja kwa Kajala pia na Paulo akasema hakuna ndoa, haiwezi kutokea.
She, mimi sio mropokaji kama waropokaji wengine walioibuka sasa hivi. Mimi sio mropokaji kama waropokaji wengine walioibuka. Mimi ukiwa nimekaa na wewe nazungumza. Mfano kama leo nimempata tajiri anaitwa Mustafa Batenga. Yule anakuja kuwa billionaires. Mustafa Batenga.
Tulihifadhi neno lako hilo.
Lihifadhini hilo neno. Mtakuja kuniambia, siku mtakuja kusema na huyu ndo Mustafa Batenga alomsema Mwijaku. Billionaire. Anakuja kuwa billionaire. Na nikisema we muongo unaanguka, kweli unaanguka.
Kwa una maono,
Na maono.
una karma.
Hata wewe nikutazama ni comedian mzuri, sema hujawa serious. Nakwambia I'm telling you. Mfuatilieni. Ni comedian mzuri, sema hujaamua kuinvest kwenye comedy. Mimi nisikize nina kitu, mimi nimekaa na Ruge miaka 10. Mimi nikutazama najua wewe una matatizo na kuangalia usoni na kuona kabisa. Hujui usimame wapi, ufuge rasta, uwe mwandishi, uwe comedian, yani hujajua ukae wapi. Kwa hiyo tumheshimu Mfalme Alikiba. Mimi nichukue nafasi hii niwashukuru sana waandishi.
Kabla hujaondoka,
Mwache na comedy yake. Tusimuingilie, ni mtu anatafuta kwenda mjini, mpelekeni mjini atrend, maisha yaende apate ugali. Hali ishakuwa ngumu sasa hivi, bila kutrend upate chochote. Wafikiri sisi tunavyosaini mikataba kila siku, wafikiri wewe unapenda. Milioni nimeingiza milioni 50, ST Bongo nimesaini Mr. Right. Nimesaini Mr. Right. Na kesho Ijumaa kuna press kubwa inafanyika pale. Fikiri mnapenda? Hamwezi kupenda. Kwa hiyo lazima apambane. Kwa mimi niwashukuru waandishi.
kabla hujaondoka, ngoja kidogo.
Ila ule ukaribu wako ule.